Yaani huyu mtoto amekuja kunipanda kichwani. Mwanangu ndiyo
Eti anawazidi uzuri.
ni mzuri. Watoto wangu mimi hivi huwa hiyo rangi ya kwenye kopo ndo nataka niletee mimi. Na huyu binti kwangu ataondoka, labda sio mimi. I say. Anataka kuja kunivurugia wanangu, awachanganye wanangu. Hapana. Hapana.
Yaani mama huyu wifi.
Mama, wifi amefikia stage ya kumtukana mdogo wangu ni laana.
Nini? Huyu binti hivi hanifahamu, sio? Niwaambie hivi, hebu mnisikilize mimi mama yenu. Kiburi chake nitamuonyesha.
Mama, mimi sitakubaliana na huo ujinga alioufanya wifi.
Tulieni wanangu, mnisikilize mimi.
Yaani mama mimi yule mwanamke simpendi. Yaani sijui kaka alimuoa kazi gani.
Hebu tulieni, hebu mnisikilize mimi nimeshawaambia. Hapa maneno yaliyoongelewa hapa na kaka yenu mngekuwepo. Hebu tulieni, nawaambia mniachie kazi. Twende pole pole.
Naomba ahadi yako iwe ya ukweli. Huyo mwanamke simpendi hata kidogo mama.
Nimeshakwambia, hebu tulia. Huyo mwanamke mbona ni mchache sana? Tulia mwanangu.
Muone kwanza ulivyo. Nafikiri mimi nakuogopa, sikuogopi.
Lakini wifi unanitafuta nini wewe? Unanitafuta nini?
Utanifanyeje? Utanifanya nini?
Yaani kila siku ni nyinyi tu. Na nyinyi nimeshawachoka.
Kwa taarifa yako utatoka.
Hivi unajiamini nini? Kakako ndo kanioa, sawa? Na yeye ndo atakayenitoa hapo nyumbani wala sio wewe. Laana mkubwa wewe. Mdogo wangu anamwambia laana? Ndiyo wewe mwenyewe laana. Mwanamke unanitafuta nini wewe? Laana ni wewe mwenyewe, malaya wa kike wewe. Laana wenyewe. Ati upumbavu. Tena kama kuniambia mimi laana. Muone
Kwanza alivyo. Hauna hata aibu.
Nyie ndio wapumbavu. Mama wazima amekaa nyumbani kwenu. Si mngekuwa mna heshima mngeolewa nyinyi.
Kwani ya kuolewa yanakuhusu nini? Yanakuhusu nini?
Yananihusu. Kwa hiyo naomba unisikilize kwa makini.
Jidai wewe paka madukani mama. Naweza nikakuchakaza hapa sasa hivi.
Sawa? Wewe ulipoolewa na kakangu ndo kajiona ni mwanamke kuliko wanawake wote, si ndio?
Licha hivyo anajidai yako katumbo kaki. Sijui hata kafikisha wapi.
Sasa sikiliza nikwambie. Kama hicho kitumbo ndo kinakupa kiburi hichi kitumbo, muda sio mrefu utakikosa. Jaribu cheza na mimi, usicheze na mwanangu.
Walivyonifanyia ndugu zako.
Pole sana mke wangu, na naomba uwe mvumilivu, sawa eh? Yataisha tu.
Mimi nimechoka. Kumbuka unaniambia unakuja kunitambulisha tu.
Ni kweli, lakini kuna mambo naweka sawa, muda si mrefu tutaondoka.
Lini?
Usijali mke wangu, tutaondoka tu.
Wewe unasema tu, wewe hujui mimi ninayoyapitia.
Ndio maana nimekuambia hivyo. Najua kila kitu kinachoendelea. Najua mama yangu, ndugu zangu wote hawakupendi wewe, ila anajitahidi. Kuna mambo nayaweka sawa. Tutaondoka mke wangu, niamini.
Huhofia hata usalama wa mtoto wako.
Victoria, nampenda sana mwanangu, tena sana, ila kuna mambo namalizia, tutarudi mjini.
Sawa, nimekuelewa, lakini kama itachukua muda mrefu, basi mimi nitatangulia.
Hapana mke wangu, usifanye hivyo sawa. Basi acha kulia. Mke wangu, jioni imeshafika na muda umeenda sana. Kwa hiyo naomba ukajiandae kupika, tena unipike chakula kitamu, nile ni enjoy sana nila.
Bwana nisaidie na Yesu, najua nimechoka.
Sawa, huwa nakuamini kwenye madikodiko eh?
Kidogo kidogo unanisaidia na Yesu, najua nimechoka.
Usijali. Katoto kanasemaje katoto? Hmm?
Najikabidhi mikononi mwako mimi pamoja na mume wangu, ukawe pamoja nasi. Malaika wako wakuu wakaweze kuzunguka familia hii, ili upendo wako Bwana ukatawale. Ninakuomba e Bwana, nijalie mtoto wangu huyu aliyoko ndani ya tumbo langu, kamguse kwa mkono wako wenye nguvu, umlinde, umlinde na kila aina ya shetani inayomkabili. Ninaomba haya machache ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amina.
Nini? Eh? Kuna nini?
Mwanangu.
Amefanyaje?
Ndoto.
Hmm?
Ndoto.
Ndoto?
Ndoto tu mume wangu.
Ndoto gani? Ha? Sasa niambie ndoto gani umeota? Unaenda wapi usiku wote huu?
Naenda uani.
Subiri nikusindikize. Subiri nikusindikize.
Wewe lala tu.
Nini? Kuna nini? Unajua sikuelewi mke wangu eh? Shida nini?
Mume wangu, kuna watu.
Watu?
Watu.
Watu gani?
Hata siwaelewi.
Kuna watu au uoga wako tu. Maana umeshaanza ndoto, mara huwa si kuna watu. Mke wangu. Wewe mke wangu. Mke wangu. Sasa mbona hamna watu? Ha? Viki. Mbona hakuna watu? Ha? Wewe. Hapa umeshaogopa. Wanawake kwa uoga ni. Vitu vidogo tu vinakubaisha.
Mimi nakujua lakini wewe hunijui. Mimi nakujua lakini wewe hunijui. Siku ile Geita tulionana pamoja. Siku ile Geita tulionana pamoja.
Mjomba.
Wewe. Ah, mjomba.
Sio mjomba.
Marabu jambo.
Jambo.
Karibu mjomba.
Ah, asante mjomba. Za hapa.
Nzuri tu mjomba.
Naona una safari mjomba?
Nataka kujiandaa, nataka kwenda Geita.
Ah, sawa uncle.
Karibu mjomba tupo.
Ah, asante. Mjomba, mimi nimekuja hapa kwako na shida kidogo.
Mjomba. Na shida.
Na ndio maana nimekuamkia asubuhi kidogo, kuna mambo yananichanganya sana.
Sijui labda tukaongelee ndani au hapa hapa.
Ah, hapana mjomba, mimi nafikiri hata hapa panatosha na isitoshe mwenyewe una haraka, lakini naomba unisaidie sana kwa hili.
Ndio. Sawa.
Lakini toka nimekuja mjomba, tumekaa pale nyumbani, mambo yaliyotokea nadhani nilikuelezea ugomvi ulipokuwepo pale nyumbani, na mpaka ikafikia hatua wewe ukanipa chumba cha kuwa nimetulia pale kwa muda.
Sawa. Tambua?
Kwa hiyo kwanza nashukuru sana kwa hilo, ulinihifadhi, na kwa sababu pale nyumbani kwa kweli nisingeendelea kukaa pale mjomba.
Ndio kabisa.
Lakini sasa mjomba, naona kama maji yamenifika shingoni.
Nimekufika shingoni.
Kweli mjomba.
Kwa nini mjomba?
Mjomba, sijui nikuelezeje. Lakini sasa hivi ni kama vita.
Kama vita.
Yaani mke wangu na ndugu zangu hawapatani kabisa yani. Mama, Lucy, Janet, yani hawampendi kabisa. Ni labda kidogo Lecho ndo unamuona kidogo hata anakuja ananisalimia nini, lakini wale wengine hawapatani. Na hivi karibuni tu wamepigana, walimkuta anateka maji kisimani. Umeona, walipofika pale ugomvi ukatokea, akamwagia maji, yani alirudi mke wangu mara akaloa mwili mzima. Umeona. Lakini sikutaka kuyafuatilia sana yale, lakini niyapotezea tu mjomba.
Sawa mjomba.
Ila anko, kiukweli mimi nahitaji nirudi mjini.
Urudi mjini.
Na sababu lengo langu kuja kuwatambulisha, nimeshawatambulisha mnawafahamu, nahitaji kurudi mjini.
Sasa mjomba, nataka nikwambie kitu kimoja. Unapokuwa na familia, unawamiliki watu hata 20, 15 na kuendelea. Lazima akili icheze. Sawa? Icheze. Na usiwe unasikia tu maneno mengine ya hapa na pale, sawa? Akili yako inavurugwa na watu ambao hawana mambo ya msingi. Wewe unatafuta pesa, unawamiliki, unatakiwa usaidie, utusaidie sisi wajomba zako, uwasaidie wadogo zako. Sawa, la kwenda nyumbani mimi sikukatalii, lakini unapokuwa unamiliki mke wako pamoja na ndugu zako, sasa unakwenda kuwamiliki, unatakiwa utumie akili sana. Kwanza unapopewa neno lazima ulifanyie kazi siku mbili au moja, tatu, alafu ndo likae mezani. Sawa mjomba?
Mjomba, mimi nimekuelewa vizuri sana, na kuna jambo tu kidogo mimi linanishangaza sana kwa mama.
Ndio mjomba.
Na mama nilijaribu kumgusia swala la mimi kurudi mjini, mama alikuwa mkali sana. Yaani alinitukana, alifoka, alifanyaje. Nikashindwa kumuelewa, nikamwambia kwa nini mama unanizuia mimi nisirudi mjini?
Sawa.
Umeona? Basi akaniambia kwamba oh, we bana umekuja hapa kunitambulisha, nimeshamjua mwanga wangu, kwa hiyo mimi ninachotaka nataka nimuone mjukuu wangu. Nasema mnamuonaje mjukuu? Si turudi akijifungua salama, ni mambo yakienda vizuri mama tutakuja utamuona mjukuu wako. Ah, tusiletee mambo ya ajabu mimi. Eh? Mimi ninachotaka nimuone mjukuu wangu. Kukaa hapa mpaka atakapojifungua, nimuone mjukuu wangu na mimi nifurahie nimepata mjukuu, basi muondoke. Mjomba, mimi ilinishangaza sana. Sana, yaani mama alisisitiza sana swala la mjukuu.
Lakini mjomba, mimi nilikuwa naonelea hivi, mimi na wewe tuondoke mpaka kwa mama yako tukaongee naye ili ukamuage. Huwezi ukaondoka bila kumuaga mjomba.
Mjomba, wewe umjui mama. Yaani mama hawezi kunikubalia kabisa mimi niondoke. Mama yeye anachotaka ni kumuona mjukuu wake. Ndio aniruhusu mimi niondoke. Lakini hivi hivi hawezi kukubali.
Tukiwa na mimi pamoja na wewe lazima uende mjini.
Akishamuona mjukuu basi mimi nitaondoka. Lakini mimi ninavyomjua mama, hapana. Hapa kuna jambo mama anataka kulifanya. Anko, nadhani unamjua vizuri mjomba.
Namjua, lakini yeye ni jiwe, mimi ni chuma. Lazima uende mjini.
Sawa, mimi nafikiri siwezi nikakubishia sana, kikubwa tuongozane tukazungumze naye.
Basi haina shida, twende.
Lakini mjomba, hebu kumshauri mama mambo ya aache.
Mambo ya unga. Ndio maana nakwambia umekuwa sio kutanda ng'anda tu, umekuwa mwanangu.
Mjomba, unajua mimi sipendi mambo ya mama. Kijiji kizima yani kinamjua yule mama ni mchawi.
Naumia mimi kwa sababu kwamba mama yule mvulana mama yake ni mchawi hatari, sijisikii vizuri yani.
Sasa hayo naomba yaache. Ni uchawi ni wa kwake. Na wewe sasa kwa kuwa umekuwa, jipange.
Sili nyama za kichawi, nimechoka.
Nataka unipayukie hapa. Kwa hiyo unataka na majirani wote wasikie nakula nyama? Nyama za kichawi na utaendelea kuzila.
Na ndio nimesema sitaki uchawi na si nyama za kichawi, na nilazimisha nini?
Nakwambia hivi, familia yetu ni ya kichawi na uchawi utaendelea kuwepo.
Mimi sio mchawi, hao watoto wako ndio wachawi na wewe ukiwemo ndio mchawi.
Karibu kaka, karibu kaka yangu.
Asante dada.
Karibu.
Shikamoo mjomba.
Marabu jambo mwanangu.
Jambo, shikamoo kaka.
Baba vipi?
Safi, karibu.
Asante.
Upo dada? Nipo. Karibu.
Asante sana. Dadangu.
Ubinyundo, nakuona kaka yangu, karibu.
Upo kibonge? Na wewe bwana shemeji atapasua milango, ataongeza milango.
Yaani, karibu kaka yangu. Karibu kae. Sio kwa nyumbani.
Mtoto wa kike unazidi kunenepa tu.
Welecho, leta viti humo ndani.
Unazidi kunenepa tu. Mwili huo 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 mpaka uzeeke.
Acha tulia kaka yangu, acha tu kaka yangu. Wewe mwenyewe unafahamu mama yetu alivyokuwa mnene, nikamfuata dada yako mimi.
Tangia utotoni. Na wewe sasa huko unakoenda akununulie gari.
Bwana Tindo, upo? Huwezi ukafikia hapa. Wewe mwenyewe unakubali kabisa hapa ni penyewe.
Sawa dadangu, nimekubali.
Karibu sana.
Nashukuru sana dadangu.
Karibu kaka yangu.
Nadhani dada tuachane na hayo. Huyo kijana sasa hivi amekuwa. Hata kama utaendelea kumshikilia kumng'ang'ania hapa akae nyumbani, haitakuwa vizuri. Huyu kijana inatakiwa aende akatafute pesa ili akusaidie wewe. Sasa kama mtabanana naye hapa nyumbani itakuwa haina maana.
Mimi nimeshakataa. Huyu kijana harudi tena mjini. Yaani nimeshakataa. Mjini nimekataa. Atabaki kuwa hapa kijijini.
Mjomba, mama, mimi kesho naondoka.
Hauondoki. Maana nataka mwanangu ajifungulie hapa nimuone mwijukuu wangu. Navyo niambia kwenda mjini humo sitaki.
Yaani mama unataka mimi nikae miezi 4 hapa? Eh? Niendelee kusubiria mpaka mke wangu ajifungue ndio niondoke. Mama mimi siwezi.
Navyo kwambia hivi utakaa. Unaposema miezi 4 utabaki hapa. Umezaliwa wapi?
Hebu naombeni mnisikilize.
Mjomba nisikilize nini? Mimi mama hataki kunielewa. Mara ngapi namwambia kwamba mimi nataka kuondoka na ananikataza. Mama kuna kitu gani unataka umfanyie mke wangu wewe? Kwa nini unamlazimisha akae hapa?
Nina maana yangu, nataka mwanangu mwana wangu ajifungue hapa ndio utakapoondoka.
Wewe. Siwezi huo ujinga mama, yani siwezi huo ujinga. Kuna shughuli zangu nimeziacha huko mjini, nataka niende kuendelea kufanya kazi.
Unaona kaka, unaona kaka?
Umefikia huko? Hebu naombeni mnisikilize.
Nimekuwa mjinga leo hii, mtoto niyo mzaa nimekuwa mjinga, sio?
Kuna
Ha!
Mjomba kitu gani kijui kwa mama? Huyu kitu gani ambacho kijui hapa? Mama ana jambo lake huyu, ana jambo lake.
Navyo kwambia hivi, hapa hautaondoka. Labda sio mimi. Nataka mwanangu nimuone mwijukuu wangu. Ndio maana yangu tu. Ni hapa.
Sio muone mama, wewe unataka kumla nyama. Kwa nani ambaye hajui hapa?
Ah, hapana.
Kaka! Kaka! Kaka!
We. Sitaki nikusikia mdomo wako kaka kaka. Sitaki nikusikie.
Unaona ulivyofanya ni sawa?
Hebu rudi ndani.
Mama sio vizuri. Kaka! Kaka!
Ah, kaka, hapana.
lakini
Lakini nini? Hayo niachie mimi.
Kaka! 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 Kaka, usiende kaka. Kaka. Twende wote. Kaka, mimi sio mchawi. Mimi nakupenda kaka. Mama ndio mchawi. Hakupendi wewe na wifi. Alikuwa anataka muwe na mtoto wako aliyomo tumboni. Kaka, usiniache, mama ataniua mimi.
Lecho, naomba unisikize kitu kimoja sawa? Hebu naomba urudi nyumbani sawa? Mimi nikienda mjini mambo yangu yakiwa vizuri nitakuijia, tutaenda kuishi wote mjini sawa? Naomba kwa sasa hivi naomba urudi nyumbani.
Usiniache. Kaka, nina mimi mama ninakulilisha nyama kaka, usiniache. Kaka.
Lecho nielewe basi mama unajua mama akigundua kwamba nimeondoka naye atanifanyia kitu kibaya eh? Nadhani unamfahamu vizuri kabisa mama tabia zake. Sikia, mimi sitaki shida na mama.
Kaka. Kaka, usiniache.
Lecho sitaki shida na mama.
Naomba urudi nyumbani, mimi nikijipanga nitakujia, sawa? Naomba
Kaka. Kaka. Kaka yangu.
Baba, tazama tena ni siku nyingine. Tunakuomba Baba uweze kutulinda usiku huu Baba. Tazama kesho asubuhi tuna safari ya kuweza kuondoka na kuelekea nyumbani. Baba, tazama matatizo ambayo tumekutana nayo. Baba, tazama kila baya ambayo tumekutana nalo sisi.
Ili damu yako ya ulinzi Baba uweze kutuzunguka huko tunakoelekea katika safari yetu Baba, ututangulie katika njia zetu hizo ambazo tunaenda kupita Baba, kuelekea mjini Baba.
Baba, tumezungukwa na Baba
Tunaomba kwa kuamini kupitia jina lako, kwani wewe ndio mweza wa yote Baba. Wewe ndio kila kitu, wewe ndio tunakutegemea katika safari yetu, wewe ndio tunakuomba kila siku ya Mungu Baba. Tumekuwa ni watu ambao wa vita, tumekuwa ni watu ambao tunapambana na kila jaribu Baba, lakini yote tunaopambana nayo Baba ni kwa ajili yako Baba. Tunaomba utulinde, tunaomba utusimamie, tunaomba ututie nguvu, tunaomba tutumie malaika wako wa walinzi Baba, tunaomba kututumie mishale na mapanga Baba ambayo yatulinda katika safari yetu, kwani Baba wewe ndio kila kitu, wewe ndio tunaokuomba kila siku, wewe ndio tunaokupambania Baba, wewe kwa kila jambo ambalo tulifanya katika maisha yetu Baba, tunakuangalia wewe, kwani wewe ndio mlinzi wetu mkuu Baba. Tazama na mke wangu Baba, tunaomba umepushe na wabaya wote ambao wanamzunguka, ndugu zangu wote wabaya Baba, na wakataa katika jina lako, na wakataa katika jina lako, na tunaenda kinyume na nguvu za giza ambazo zinatutawala katika maisha yetu, tunaenda kinyume na nguvu za giza ambazo zinatawala katika maisha yetu Baba. Tunaombea nchi zote kijumla, tunaombea mikoa, wilaya, kila kitu Baba, kupitia jina lako. Tunaomba walinde Baba, na sisi tulinde katika safari yetu hii ya kesho, tulinde usiku huu Baba, tuweze kulala salama na tuamke salama kwa ajili ya safari yetu Baba. Tunaomba haya yote kupitia jina lako, amina.
Atakuja. Sikia harufu yako. Nasikia harufu yake. Atakuja. Njoo. Njoo. Nimemwita.
Mwanangu amka. Mwanangu msaidie mama, na hii hali jamani, nitaletea shida.
Jali wifi, najua kila kitu. Hata usilie, hawezi fanya kitu chochote, atakuwa sawa.
Tamsaidia nini hivi? Hebu angalia hali aliyokuwa nayo mangu, hata sijui kafanyaje.
Wifi atakuwa sawa tu, hata usijali, mimi nitamsaidia, atapona.
Mangu amke. Mangu mimi nitafanya nini na huyu mtoto jamani?
Wifi nyamaza.
Njoo! Wewe ni mwanangu. Njoo! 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 Njoo!
Mangu. Mangu. Upe. Kaka. Mangu nini, tulia basi. Hivi. Mangu tulia.
Mke wangu.
Tulia.
Lecho.
Amka.
Nimekutwa na nini?
Mangu tulia kwanza.
Ha? Nimepatwa na nini?
Mangu tulia sawa. Usijali. Ufunalia nini?
Kwa kaka, nitakuwa nimehatarisha maisha ya mama na dada kusaidia wewe. Utakuwa umefariki, twende nyumbani.
Lecho, una hakika na unachokizungumza?
Na uhakika nyumbani.
Bwana Magabo, hao ni wachawi sawa? Na kama ni wachawi inabidi tuwachome moto.
Wakokwe moto.
Au wana kijiji mnasemaje?
Wachomwe.
Ndio. Watusumbua sana hawa.
Unavunga siku zote.
Familia nzima wachawi bana.
Sasa watu wameshakufa, mwachome moto wa nini?
Hapana, hii familia ni ya watu wachawi. Wewe kwa nini unawatetea?
Unatetea uchawi mzee, si ndio?
Sio kwamba natetea.
Kwa nini?
Sasa sio wamekufa, mchoma vipi?
Wana kijiji tuwachome tusiwachome?
Tunawachoma.
Hapana jamani.
Naomba muache, si wameshakufa.
Wanachomwa.
Tayari wameshakufa, hata yupo serikali haijafika hapa. Ukizingatia hata kijana, mtoto huyo kijana yupo.
Yuko hapana, yuko wapi?
Atakuja muda sio mrefu.
Ah, wanachomwa. Jamani wananchi wachomwa wasichomwe?
Wanakokwa moto. Wanakokwa moto.
Wasichomwe bana.
Dada.
Wewe ndo lamso.
Ni wale wale.
Ndio wachawi. Wachomwe moto hawa.
Hawa ndio wachawi.
Ndio wachawi hawa wana.
Wachawi. Sio mchawi huyu.
Sio mchawi vipi? Ni wale wale. Unaona? Ni wale wale.
Mama, nilikwambia mama, wacha kwa nini?
Unaona? Nasema ni huu uchawi. Mbona unasema?
Bwana tuondoke bana. Hawa wanasumbua tu. Kijiji kizima wanajulikana watu wachawi, wanawatetea wachawi.
Lazima tuwachome.
Makabo ya ondoka.